Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Naam, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, niwakaribishe tena ndugu zangu katika majlisi yetu hii, katika darsa zetu hizi tunazowaletea kupitia hii channel yetu ya Naam 8 Online TV. Niwakumbushe tu kusubscribe, kushare, kucomment na kulike ili iendelee kuwepo. Naam, moja kwa moja nije katika makusudio yetu au somo letu la leo tuliloliadhimia kulifundisha. Na kabla sijaendelea, wacha tunianze na hapa. Kama mnavyoona, hizi ni hurufu abjadi au hurufi ambazo ndo zinaunda maneno yote yale ambayo yanatamkwa kwa lugha ya Kiarabu. Ni sawa, herufi hizi ni sawa na zile A, B, C, D, E, F, G zote. Sasa hizi ni za Kiarabu na hizi ndizo zinazotumika katika elimu yetu hii au katika mambo haya au katika fani hizi za tiba. Herufi hizi ndizo zinazotumika kujua nyota za mtu. Herufi hizi ndizo zinazotumika kukufahamisha wewe kitu gani unaweza ukafanya. Herufi hizi zinatumika sehemu tofauti tofauti, maanake kila jambo lazima utumie herufi hizi. Sasa leo nitazichambua tu baadhi ya herufi ambazo unaweza kutumia katika shughuli zako na zikaweza kukusaidia. Na mnaomba tuambatane pamoja na mnisikilize kwa umakini zaidi. Kitu gani ambacho unaweza nikawafahamisha. Naam. Kwa kuanza tu tutaanza hii herufi ya mwanzo ambayo hii alif. Kwa ingekuwa kwa herufi zile za kizungu ingekuwa ndo A. Sasa hii alif, herufi hii ndo mwanzo wa herufi zote, manake ndo herufi ya kwanza, na hata katika abjadi hii huwa ni sawa na namba 1. Manake unapopigia mahesabu ya zile herufi, panapokuwa na alifu manake huwa inasimama namba 1. Herufi hii ni ina asili ya moto. Ina asili ya moto, na herufi hii huwa inawakilisha nyota, nyota ya punda. Mnafahamu? Sasa leo nitafahamisha tu jinsi gani unaweza ukazitumia hizi herufi ili kuweza kuendelea na shughuli yako. Sasa tukija kwa upande wa hii herufi ya kwanza ya alifu, herufi hii ya alifu ina mambo mengi. Maanake mambo yote hapa ambayo unajua wewe yanatoka katika herufi hizi, mambo yote hapa hata hutaki kuruka, ni katika herufi hizi ndio utakapoweza kufanya shughuli zako. Kwa mfano kama hii herufi ya alifu unapoichukua hii 30, ukaziandika, ukatafuta dhafarani kama hii nyekundu, dhafarani ya maji, halafu ukachukua kiganja chako au kiganja cha mtu ambaye hana fahamu, amepoteza kumbukumbu, anafanya mitihani, unataka afanikiwe, unaweza ukaichukua herufi hii ukaziandika hapa 30, hizi vitu alif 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 mpaka mara 30, halafu ukafuta kile ulichokiandika kwa asali katika huo mkono wa huyo unayemkusudia. Ikiwa mwanafunzi maanake utaandika kwenye kiganja chake cha mkono wa kulia. Ikiwa mtu yoyote yule, mtu mzima anapoteza kumbukumbu, hata wewe labda kama utakuwa kuna vitu unasoma au kuna vitu unajifunza lakini havikai akilini, fanya hii itakusaidia. Utaandika herufi hii alifu hii ya mwanzo.
Utaandika mara 30 katika kiganja chako, halafu utaifuta kwa asali mpaka ifutike. Baadaye utaramba mdomoni mwako kwa ulimi. Kwa hiyo utaifuta kwa ulimi huku unairamba. Unairamba ile asali pamoja na ile hurufu alifun mara 30. Kwa kufanya hivyo biidhnillahi, Mungu atakujalia, utarudisha kumbukumbu zako. Kwa wanaofanya mitihani watafaulu, kwa sababu watakuwa na kumbukumbu za mambo yote. Kwa wale ambao wanasahau zitarudi kumbukumbu zao na mambo yao yatakuwa yakienda kama vile wanavyo yakusudia. Na pia katika herufi hii tuendelee herufi ya alifun, unavyozichukua hizi ukaziandika mara 21 na ukaziandika katika karatasi nyeupe, mfano kama hii, halafu ukaziandika hizi herufi alifu mara 21, sio hizi huku, hii moja tu ukaandika mara 21. Herufi hii utakapoandika mara 21 kwa kutumia dhafarani hii ukatafuta na udi na uvumba, hapana sio udi, ukatafuta uvumba na ubani, halafu ukawa nayo. Ni mujarabu sana kwa wale watu wenye kesi au kupanda nayo mahakamani, au ukiwa na kesi za polisi umekamatwa, unataka kushinda kesi ile. Kwa hiyo unaweza ukatengeneza kikaratasi kidogo tu ambacho kitaingia herufi hii alifu mara 21. Baada ya kuandika utaifusha wakati wote, wakati wote, lakini hasa hasa iwe mchana, sio usiku, kwa sababu herufi hii inatawala mchana. Kwa hiyo utaiandika, ukishaandika utaifusha, na unapoifusha, maana ile ya kufusha pale unaweka adhma yako au makusudio yako, au unasema maneno yako yale unayokusudia ili yatimie. Kwa utafusha kwa udi ni hapana, kwa utafusha kwa uvumba na ubani, herufi alifu mara 21, halafu nenda nayo kwenye kesi, utashinda kesi hiyo. Hata ingekuwa umefanya kitu gani, hata ingekuwa umeua, basi utashinda kesi hiyo. Na herufi hii kama utachukua mchanga mwekundu, mchanga tu wa aina ya udongo mwekundu, na ukaisoma mara 40, ukausomea ule mchanga ule, ukaisomea, hii sio ya kuandika, unaweza kuokota tu ule mchanga ukaweka kwenye kiganja chako, halafu ukaisoma mara 40, alif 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 alif. Ukishamaliza ukatia nia yako kwa ukweli wa herufi hii na kwa baraka ya herufi hii, basi nataka nimdhuru fulani bin fulani. Manake kama kuna adui au kuna mtu anakukera, anakufanyia uadui, anakufanyia hiana, anakufanyia mambo mabaya, unaweza ukaitumia hii mara 40 ukaisomea katika mchanga mwekundu. Ule mchanga ukenda ukaumwaga katika njia anayopita huyo mhusika, au katika paa la nyumba, au katika mlango, sehemu yote, alimradi anatakiwa akanyage huo mchanga ambao umeisomea herufi hii mara 40, basi inshallah Mwenyezi Mungu atakulipia kwa kile ulichokuwa umekikusudia. Naam, tukiendelea tena herufi hii kama utaandika mara 171, na namba 171 mara 171 kama utaiandika baada ya bismillahir rahmanir rahim. Hiyo bismillahi unaweza ukaitamka tu mwenyewe kabla hujaandika, halafu kaendelea kuandika hii herufi alif hii, herufi hii alifu mara 171 ukaandika, halafu ukatafuta udi na uvumba na ubani, mafusho yale ya kawaida ambayo kila duka inaweza ikapatikana. Ukishatafuta hayo ukaifukiza hiyo karatasi ulioandika kwa kutumia dhafarani nyekundu hii, halafu ukatembea nayo, manake ukaiweka katika mfuko wako wa kulia, kama wa suruali au wa shati, lakini iwe upande wa kulia, ukaifunga halafu ukatembea nayo. Ni mujarabu sana kwa wale wenye biashara za mikononi, manake wale biashara ambazo wanatembeza, wamachinga, watu ambao wanakuwa nazo zile biashara zao, mfahamu. Na hii nzuri kwa wale ambao wanatembea, basi ni mujarabu sana. Iwapo utatoka tu na Na herufi hii ambayo imeandikwa mara 71 ukaitia mfukoni mwako baada ya kuifusha ukatoka na biashara yako, basi biidhnillahi biashara hiyo haitorudi, itakuwa imeshamaliza. Naam, ina mambo mengi herufi hii, ina mambo mengi, lakini kwa leo naomba niishie hapo, halafu tutaendelea tena katika darasa nyingine, herufi nyingine zinazofuata. Kila herufi hapa huwa ina maana yake na kila herufi huwa ina isbabu yake, ina jambo lake, ina makusudio yake, ina madhumuni yake, maana ya kuwepo. Kwa hiyo leo tuishie hapo katika hiyo alifu. Tumejifunza kurudisha fahamu, kurudisha kumbukumbu, kutunza fahamu, kuweka ubongo sawa. Lakini pia tukajifunza herufi hiyo hiyo ya alifu kuvunja kesi, ukiandika mara 21, ile mara 30 kwa ajili ya wanaotaka fahamu, lakini mara 21 kwa wanaovunja kesi, na ukiandika mara 171 kwa wale ambao wanafanya biashara za kutembea, herufi hiyo hiyo inaweza ikawasaidia. Naam, wa hadha, salamu alaikum wal afwa minkum. Kwa mwenye maswali anaweza akanipigia simu kwa namba hiyo hapo ambayo ataiona, na akaniuliza chochote kile, ikiwa na shida akanielezea shida zake, ikiwa na basi inshallah Mwenyezi Mungu anaweza akaweka afueni, tukasaidiana inshallah. Wa hadha, salamu alaikum wal afwa minkum, alhamdulillah.